Good morning, everybody.
Na wasalimu.
Yes, my name is Chapka Christian from Cameroon, University of Buea.
Naitwa Christian, natokea Cameroon kwenye chuo cha Buea.
Okay, so I've worked with in our group
Kwenye kundi letu
under the topic equipment and expertise for network.
nilikuwa nazungumzia upungufu wa wataalamu na vifaa kwenye mtandao.
So as far as equipment are concerned,
Tulipozungumzia vifaa,
the communities really appreciate the dedication of Dr. Matadoro, but that is
jamii inafurahishwa na juhudi ya Dr. Matogoro,
where the problem lies.
lakini hapo ndipo kuna changamoto.
Okay, because anytime when there is a breakdown or a failure on the network,
Kwa sababu mara tu inapotokea uharibifu au kutokufanya kazi wa kifaa chochote,
so it's the one to come and work on it.
yeye ndo analazimika kuja kutatua hilo tatizo.
And generally, elements, equipment barely get bad.
Na kawaida inajulikana kwamba vifaa huwa vinaharibika,
But the community cannot actually trace the fault and solve it.
lakini unakuta jamii inashindwa kupata hela ya kuweza kutatua hilo tatizo.
That's why the first recommendation is that a capacity building, okay,
Ndio maana pendekezo la kwanza ilikuwa uwezeshaji.
on the equipment and the setup should be set up and let the people attend and actually get appropriate to the technology.
Ulikuwa uwezeshaji kuwezesha watu waweze kutatua haya matatizo kwa kuwapa mafunzo jinsi ya kutunza hivyo vifaa.
Okay, and some maintenance, and during maintenance sessions,
Na kwa kuweza kuhudhuria mafunzo ya matunzo,
yes, Matadoro should actually remain behind, let the community actually handle the stuff.
Matogoro lazima kidogo arudi nyuma, aache jamii iendelee.
Okay, and also we are promoting really easy solution for the community.
Na pia tumejaribu kuhamasisha utatuzi mzuri kwa ajili ya jamii.
Network could be set up by even a mother of the community, like a library router would be strongly recommended. Thank you. I've said the solution,
Utatuzi
yes, that could be implemented even
ambayo inaweza ikafanyika
by the mother in the village.
hata na wamama katika kijiji wanaweza wakaweka hata router,
You can actually set up a router. Router, yes, because we've got a demonstration during the summit.
kwa sababu kwenye mkutano tuliona ikifanyika
Okay, like a library router.
kama library router.
Yeah, so they can meet Nico for more explanation. Thank you.
Kwa wanaweza wakamuona Nico awaelezee zaidi. Asanteni.